Yatawekwa juu ya zile pesa, au ndo hivyo sasa nao umeamua kuachana kabisa na haya mambo?
Sijajua maana yake wameniambia nisiongelee kuhusu hilo mpaka mtoto arudi.
E bana, Mama Hasani amepewa masharti ya kutosha, na ndio maana unaona leo anaongea vitu kwa kutuficha ficha, ila mama hajawahi kutuficha, tumvumilie tu, panapo majaliwa tutakuja kupiga naye story. Sasa hatujui itakuwa ni wapi, itakuwa ni hapa ndani au itakuwa ni nje. Mama Hasani, unawaambia nini sasa watazamaji? Tutakuja ndani au tutafikia nje?
Inategemea, mnaweza mkafikia nje au mkaja tu hapa ndani.
Tunatamani tukione chumba alichokaa yule joka.
Inategemea sasa kama nitakuwa nimepewa ruksa ya kuwaruhusu nyie.
Ifuatilie ruhusa Mama Hasani, tunatamani sana tukione hicho chumba, watazamaji wakione. Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu, tupo nyumbani kwa Mama Hasani, mama ambaye anadaiwa kuwa alimtoa mwanaye kafara, kafara ambayo ilimezwa na joka. Japokuwa hatujaruhusiwa kupiga picha yoyote, tumebembeleza sana kuingia humu ndani, na yeye ameturuhusu leo tuingie humu ndani, ila haturuhusiwi kufanya chochote zaidi ya kuongea naye. Mama salama, mama wa Hasani, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kazi,
Kazi ndo kama hivi unavyoiona.
unaendeleaje mama yetu?
Hivyo hivyo na mateso yangu.
Kwanza nikuulize kitu kidogo tu kabla hatujafika mbali. Tumefika hapa nyumbani kwako, tumefurahi sana kukukuta nyumbani, lakini masharti tuliyokutana nayo hapa leo ni magumu kwa kweli. Tumeingia kwa shida. Vipi, shida ni nini mpaka tumeteseka kiasi hiki mpaka kukuona?
Kwanza hata hivyo mna bahati sana kuingia ndani kwangu leo. Yaani mna bahati sana. Haruhusiwi mtu yoyote kuingia huko.
Tumeteseka kwa kweli, na tunaweza tukasema kuwa sisi ni wanafamilia bana. Mpaka leo tumeruhusiwa kuingia humu ndani. Hii ni nyumba ambayo unaishi wewe, ni nyumba yako, na hiki chumba tulichokukuta sio chumba cha kawaida. Kwa nini sio chumba cha kawaida Mama Hasani, hiki chumba?
Hichi chumba ndo cha kwangu. Ninachokaa mimi. Yaani tuseme hii nyumba ninakaa mimi kama mimi peke yangu. Haruhusiwi mtu yoyote kuingia. Yaani hata ndugu yangu haruhusiwi kuingia huko. Ninakaa mimi mwenyewe na joka langu.
Tumekuta upo kwenye chumba cha maajabu sana. Ni chumba ambacho hakiwezi kusimulika. Mtazamaji, hatujaruhusiwa kupiga picha. Tungepiga picha tungekuonesha, lakini angalia mandhari ambayo huyu mama amekaa. Angalia nyuma yake kuna nini, utagundua kuna kitu kinaendelea katika hii nyumba. Mama Hasani, shida ni nini? Kwa nini hiki chumba kipo humu ndani?
Hichi chumba kiko hivi kutokana na nguvu zangu mimi za giza ninazozitumia. Siwezi kuweka mapambo mengine na kati mimi nipo kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo kama hivi unavyoona ni chumba changu cha kufanyia mambo yangu.
Na ni kwa nini umekaa kwenye hiki chumba? Maana siku zote tumekuzoea, tukifika Mama Hasani kama upo kwako, tutakukuta pale nje, tutapiga story na wewe, tunaondoka. Kwa nini leo umekaa kwenye hiki chumba na umeturuhusu kabisa sisi tukaingia humu ndani japokuwa kwa shida shida hivyo?
Nimewaruhusu muingie humu ndani ili mjue maisha mimi ninayoishi. Maana wengi walikuwa wanatamani kujua maisha halisi ya chumba changu. Kwa hiyo chumba changu ndo kama hivi mnavyokiona, ndo maisha yangu. Kama kile chumba unachokiona pale kimefungwa, ndo lile joka, maana lile joka limesharudi.
Joka limerudi wapi tena Mama Hasani?
Limerudi ndani.
Limo ndani mle. Kwa hiyo saizi hamna fujo fujo zile kwamba liko sebuleni, liko chumbani, liko huyo nataka nitoke nje, saizi hapana.
Lipo ndani.
Mbali na kummeza Hasani, tunajua kabisa hiyo haipingiki mpaka saizi kuwa mwanao kamezwa. Kuna dawa zipi ambazo umetumia mpaka ile dude limeamua kutulia kabisa kiasi kile?
Kuna dawa ambazo nimepewa ndo nazitumia na mwaga mwaga ndo mambo yanakuwa yametulia kidogo.
Ina maana Mama Hasani, baada ya kuachana na wewe siku ile uliamua kwenda kwa wazee au uliamua kushinda pale kwa Mama Hadija aweze kukusaidia?
Niliona niende kwa wale wakubwa wangu kwa sababu naona kama napata shida na sina amani. Kwa hiyo wakanipa dawa, basi nimezitumia ndo kama hivi unavyoniona sasa hivi niko nyumbani kwangu. Lakini pamoja na pia niko nyumbani kwangu, lakini bado mambo hayajakaa vizuri ile inavyotakiwa.
Kwa hiyo umegundua kuwa ulikuwa unakosea kipindi ulipoenda kwa Mama Hadija.
Waliniambia tu nirudi kwangu. Kwa nini ninakaa ninaenda kwa Mama Hadija na kati wewe unajua kabisa Mama Hadija ni adui yako. Ujue anaweza akakufanyia kitu gani kibaya. Ndani ya moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kujua ana mpango gani na wewe. Kwa hiyo haraka sana urudi nyumbani. Basi nikawaambia sawa, ndo wamenipa dawa nimerudi nazo hapa. Ndo
Mama Hasani, tumefurahi sana kufika humu ndani. Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana. Sikutarajia kama kuna siku nitaingia humu ndani. Hii ni nyumba ambayo inadaiwa kuwa ilikuwa ina joka. Joka mkubwa ambaye unasema yupo chumbani. Vipi sasa tunaruhusiwa hata kwa kuwaonesha mashabiki, kwa kuwaonesha watazamaji, kwa kuwaonesha Watanzania, kwa kuwaonesha walimwengu wote waweze kujua kwamba hiki ndio kile chumba, hii ndio ile nyumba. Tunaruhusiwa sasa kupata hata ka video kadogo tu ka hii nyumba, ili hali watu washuhudie maajabu ya hii nyumba.
Yaani kama ulivyokaa hapo, hutakiwi kugusa kitu cha aina yoyote. Yaani hutakiwi kugusa kitu cha nini? Cha aina yoyote. Ukigusa kikikuzuru mimi simo.
Ndio maana tukakuomba, maana kuingia humo ndani tumeingia kwa shida. Tukaamini baki tumeshaingia ziwani, hatuwezi kunyimwa kunywa maji, maji hakuna kiu cha maji. Tunataka tuone tu kidogo angalau watazamaji na wenyewe washuhudie maajabu ya huu mjengo wako Mama Hasani.
Yaani usisubutu kugusa kitu chochote, na nakusihi usipige picha yoyote. Kila unachokiona humu ndani usikipige picha.
Turuhusiwi.
Yaani hivi nilivyokaa, yaani nichukue kama hivi hivi. Vinaweza vikakutokea vitu vibaya zaidi.
Mama Hasani katubania, haturuhusiwi kupiga picha yoyote wala kuchukua clip yoyote ya hii nyumba, ili hali leo tumemkuta ndani kwake. Ila ni chumba chenye maajabu sana. Mama Hasani, tunaona vitu mbalimbali sana kwenye hiki chumba. Hivi vitu vina kazi gani? Labda naona mimi kwangu mimi ni vitu vya ajabu sana. Kuna vitu sijawahi kuviona hapo ulimwenguni, ndio mara ya kwanza naviona. Vina maana gani hivi vitu?
Hivi ni vitu ambavyo mimi nilikabidhiwa. Kwa hiyo natakiwa yaani niendelee kuviabudu.
Tumekuta hapa, tumekuta umekaa, sio ulikuwa umeshajiandaa, sio ndo kukaa hivyo kwamba sio ndo masharti uliopewa. Vipi? Ni huu mkao unamaanisha nini labda, au ndo masharti ambayo umeambiwa labda ukae hivi ili uweze kufanya nini?
Hapa kuna mambo yangu fulani tu nilikuwa nataka nifanye. Sasa mlivyokuja kwa hiyo mmenikatisha. Kuna mambo yangu hapa ni kwenye kilinge changu cha kuweza kuongea na wakubwa wangu.
Na ndio maana haturuhusiwi kupiga picha wala kuchukua video.
Yaani huruhusiwi kugusa kitu chochote.
Mama Hasani, ishu ya mwanao tunajua mara mwisho ulikuwa unasikitika sana, ulilia sana na ulifikia hatua ukajuta kuwa yani unajilaumu kwa nini ulifanya kile kitendo. Vipi saizi mwanao Hasani, kuna mustakabali gani juu yake yeye?
Mwanangu ndo hivyo yuko bado tumboni mwa ile joka, lakini wanachoniambia niwe mpole na mimi nimeshakubali, maana kama kulia nimelia sana, maumivu nimeyapata sana. Sasa hapa nasikilizia tu wanachotaka kufanya ni kitu gani, lakini wanachoniambia kwamba mwanao atatoka wala hata usijali.
Mara ya mwisho ulituambia tukae, wamekupa masharti ndani ya siku 7. Mwanao kuna hatima anaweza akaibuka tena. Vipi sasa siku 7 zimebaki siku ngapi mpaka leo?
Mpaka leo zimebaki siku 3.
Bado siku 3. Unatuambiaje sasa baada ya hizo siku 7 tuje siku ya 8 au tuje siku ya 9 au tukae tu au tuje tu siku hiyo ya 7?
Anyie mtakuja tu hata hiyo siku ya 7 au ya 8, ila ya 8 ndio nzuri zaidi tujue kwamba mwanangu atakuwa ameshatoka humo au.
I say mtazamaji, tunaomba Mungu hiyo siku ya 7 au ya 8 ifike, tukuoneshe maajabu ya huu mjengo. Tutaruhusiwa kupiga picha au kurekodi video?
Yaani huruhusiwi kitu chochote, si umeshanielewa?
Siku hiyo Hasani akisha kuwa labda kuna maajabu yoyote tutakayoyaona. Unajua mtazamaji pia naye anataka akione hicho chumba ambacho Hasani alikuwa amewekwa.
Inawezekana nikawapa ruksa, lakini mpaka niongee na wakubwa wangu kwanza.
Kidogo tu, kuna masharti gani ambayo umepewa mpaka hivi sasa, mpaka hizo siku 7 kutimia? Kuna masharti yote ambayo umepewa?
Nimepewa masharti ya kutokutoka nje, nikae hapa hapa kwenye nyumba yangu.
Hauruhusiwi kutoka nje, hauruhusiwi kufanya kazi. Vipi sasa kiuchumi saizi Mama Hasani, una hali gani?
Ndio kama hivi unavyoniona kiuchumi siko sawa kabisa.
Unakula nini?
Ndio hivyo, chakula huwezi kukosa.
Chakula kilikuwa ndani cha bajeti ya mwaka mzima.
Chakula huwezi kukosa.
Mboga.
Hata nikikoroga uji hapo na kunywa naendelea kuishi.
Mama Hasani, unashindia uji?
Sasa si ndio unajua tena.
Au ndo masharti uliopewa?
Ndio masharti niliopewa sasa hivi.
Tunajua pale awali Mama Hadija kuna dawa alikupatia ili uweze Kunyunyuzie huu mji wako, na wewe ulituthibitishia kuwa kuna dawa umemwaga, ndio maana ile dude limetulia na wewe huwezi ukaingia ndani. Vipi zile dawa zimeharibu utaratibu au basi tu kuna dawa zingine ambazo unatumia zinaweza kukusaidia wewe kufika sehemu?
Nimepewa dawa nyingine ambazo nazitumia. Zile za Mama Hadija basi tena. Sasa hivi nimepewa dawa nyingine ambazo na wakuu wangu ndo nazitumia.
Umeachana nazo.
Na naona kidogo zinasaidia.
Bana mtazamaji, hii ni nyumba anayokaa mama wa Hasani na haturuhusiwi kufanya chochote kile unachokiona, ila kwetu sisi binafsi tumefurahi sana na tuliojionea humu ndani ni maajabu, ni maajabu ambayo kwa kweli hayasimuliki. Mama wa Hasani, vipi sasa tunaruhusiwa kumsimulia mtu yoyote tunayoyakuta humu au masharti ni yale yale, huruhusiwi kumwambia mtu kitu chochote? Maana picha haturuhusiwi kupiga, video haturuhusiwi kurekodi. Je, hata haya tunayoona haturuhusiwi kumsimulia mtu yoyote?
Ndio maana nimewaambia nyie mna bahati. Na kama bahati itumieni hii bahati vizuri.
Ndio.
Msije mkaenda mkasimulia ambao mlioyaona. Kitakachowakuta mimi simo.
Bana, mbona tunazidi kupigwa pini zaidi mama Hasani? Huoni kama unaweza tukawa tumeingia mtegoni na sisi bila kujua kama tumeingia mtegoni?
Ndio maana ninawasihi msiende kumwambia mtu yoyote mlioyaona humu ndani. Maana si mmeyaona mengi. So haya tu yanaonekana hapa.
Ame.
Kuna mengi mlioyaona. Kwa hiyo nyie nyamazeni. Kama mafriji yenu hayagandishi basi nendeni mkaongee. Mimi ila simo. Mkigeuka paka au mbwa mtajua nyie wenyewe.
Mama Hasani, tunajua majirani waliingilia kati hili sakata la Hasani na ilifikia hatua tulisikia wamechangisha, lengo ni kumwokoa yule kijana. Vipi saizi hawa majirani, hawa wanajamii wanaokuzunguka wao wanasemaje sasa juu ya sakata lako wewe na mwanao?
Sasa kama walichangisha, walikuwa wanachangisha umuokoe mwanangu, mbona hawajaja kumuokoa mwanangu? Si kwa sababu wanajua huu moto mkali. Yaani mtu asijihusishe na swala hili. Akipata madhara atajua yeye kama yeye. Yeye aache tu mpaka watakavyoamua basi. Mimi sitaki kumweka mtu kwenye matatizo. Mimi kama matatizo yamenipata ni mimi, acha nikabiliane nayo mimi kama mimi. Kwa hiyo kama mtu akileta kiherehere, mimi namwangalia tu, ila litakalomkuta atajua mwenyewe.
Kwa hiyo mama Hasani, tuwe na imani kuwa kijana wetu anapo majaliwa tutakuja kupiga naye story. Sasa hatujui itakuwa ni wapi, itakuwa ni hapa ndani au itakuwa ni nje. Mama Hasani, unawaambia nini sasa watazamaji? Tutakuja ndani au tutafikia nje?
Inategemea, mnaweza mkafikia nje au mkaja tu hapa ndani.
Tunatamani tukione chumba alichokaa yule joka.
Inategemea sasa kama nitakuwa nimepewa ruksa ya kuwaruhusu nyie.
Ifuatilie ruhusa mama Hasani. Tunatamani sana tukione hicho chumba, watazamaji wakione hicho chumba.
Sawa.
E bana, panapo majaliwa tutakuja kupiga story na mama Hasani zaidi na utajua nini kinachoendelea zaidi. Asante.